Matarajio yetu mbele za Bwana, na leo ni maombi kwa neno la kinabii, maombi kwa ajili ya neno la kinabii la mwaka 2023 ambalo Bwana ametupatia. Na kumbuka ya kwamba katika maombi katika neno la kinabii la mwaka huu mwaka 2023 kwetu sisi limeshakwisha kutangazwa kuwa ni mwaka wetu wa ukuu, ni mwaka wetu wa ukuu. Kwa hivyo tunaomba kwa ajili ya hilo neno la kinabii liwe halisi kwenye maisha yetu. Kitabu cha Petro wa pili 1:19, Petro wa pili 1:19, Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Nasi tuna lile neno la kinabii, neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka tutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Hiyo ni Petro wa pili 1:19. Sasa ombi la kwanza, mwambie mfalme, lifanye neno hili la kinabii likatimia katika maisha yangu na kila mzunguko wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Oh God, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwambie Jehova, uwepo wako, lakini si uwepo wa Bwana uwe pamoja na wewe. Kitabu cha Nyakati wa Pili 17:3, Mambo ya Nyakati wa Pili 17:3a pale anasema, naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati. Kwa hiyo si neema ya Bwana, si Mungu na uwepo wake uwe pamoja na wewe kama ambavyo ulikuwa na Yehoshafati. Lakini pia mwambie Jehova mwema, ukawe pamoja nami mwaka huu, pamoja nami mwaka huu, kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye maisha yangu ya mwilini, ukawe pamoja na mimi kwenye familia yangu, ukawe pamoja na mimi na watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu. Katika mwaka huu Mungu awe pamoja na wewe. Lakini jambo la pili, la tatu, mwambie mfalme, ule uwepo wako unaofanya watu wakuu uwe pamoja na mimi. Ule uwepo wako unaofanya watu kuwa wakuu uwe pamoja na mimi. Ule uwepo wako unaofanya watu kuwa wakuu uwe pamoja na mimi. Na jambo lingine utaambia, Baba, ule uwepo wako uliomfanya Yesu kuwa ishara na maajabu, ukautofautisha na kumfanya kuwa mtu mkuu na mwenye matokeo hapa duniani, huo uwepo wako ukadhihirike na kwangu mwaka huu na kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo 10:38, kitabu cha Matendo 10:38 inasema, na habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Na kama Mungu akiwa upande wako na kama Mungu akiwa pamoja na wewe, ni swala la wewe kutoa tu matokeo, kwa sababu Mungu anakuwa upande wako. Na ombi lingine ambalo tutakuwa tunapeleka kwa siku la mwisho ni Mungu ukawe pamoja nami kiasi kwamba sifa zangu zienee. Sifa zangu zienee. Kitabu cha Yoshua 6:27, Yoshua 6:27 Biblia inasema, basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi yote. Sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Haleluya, haleluya. Baba, tunaliazimisha jina lako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa kutupigania na kutulinda na kutuhifadhi. Asante kwa kuwa upande wetu. Asante kwa kutusaidia. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kitabu cha Petro wa pili 1:19 neno lako linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota za asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Bwana Mfalme Yesu Kristo, lifanye neno la kinabii la mwaka huu likatimia katika maisha yangu, na kila mzunguko, kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde, kila mwezi. Bwana, hilo neno la kinabii likatimia kwenye maisha yangu, likadhihirika kwenye maisha yangu, likaonekane kwenye maisha yangu, likawe halisi kwenye maisha yangu. Bwana, ninasihi neno lako likaonekane. Yesu, ninasihi neema yako Bwana, hilo neno la kinabii Bwana, hilo neno la kinabii sawa sawa na kitabu cha Petro wa pili 1:19. Bwana, hilo neno ni imara, hilo neno ni imara zaidi, ambalo likiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Bwana, acha hilo neno Bwana likaangazie kila nyanja ya maisha yangu. Acha hilo neno Bwana likaangazie kila sehemu ya maisha yangu. Acha hilo neno Bwana likauvae mwili, nami niuone utukufu wako katika jina la Yesu. Ninapoomba majira haya Bwana, wako wengine mahala na mahala nao wanakutarajia Yesu Kristo, nami ninatamka juu yao, nami ninawataja mbele zako hilo neno Bwana, hilo neno la kinabii ambalo Bwana umelisemesha kwenye maisha yao, ambalo Bwana umelitangaza kwenye maisha yao, acha likawe halisi, acha likatokezee kwenye maisha yao, acha wakalione kuwa wazi, acha wakalione likawe wazi. Bwana, nami neno hili Mungu nimeliachilia wazi mbele yangu, nimeliachilia wazi hata watu wanapolisoma wanalisoma kama maji. Bwana, ninakutarajia wewe ya kwamba mwaka huu Bwana, hilo neno ambalo ni imara zaidi, hilo neno ambalo nikiliangalia ni kama nuru ing'aayo katika pahali penye giza. Bwana, ninafanya vyema kuliangalia kwa sababu ndio neno lako. Ninafanya vyema kulitazama kwa sababu ndio neno lako. Ninafanya vyema kuliangazia maana ndio neno lako. Bwana, nitaliangalia hilo neno mpaka inapokuwa halisi kwenye maisha yangu. Nitaliangalia hilo neno mpaka inapokuwa halisi kwenye ndoa yangu. Nitaliangalia hilo neno mpaka inapokuwa halisi kwa watoto wangu. Nitaliangalia hilo neno mpaka inapokuwa halisi kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu. Bwana Yesu, Bwana, nimekuja tena, nimekuja tena Yawe, nimekuja tena Yesu, nimekuja tena Eligibo, my good God, my Father, my God. Yesu, nimekuja tena Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba ya kwamba ili neno la kinabii likawe halisi kwenye maisha yangu, ili neno la kinabii likauvae mwili nami niuone utukufu wake. Lili neno la kinabii Bwana, kila mahali ambako palikuwa pananizuia mimi nisiwe mtu mkuu, Bwana, ninaruhusu neno la kinabii Bwana likaangazie, likaangazie, likaangazie mpaka inapokuwa mtu mkuu, mpaka inapokuwa mtu wa matokeo, mpaka inapokuwa unaonekana ukuu umekuwa ni fungu langu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana, ninasihi neema yako. Yesu, ninaomba neema yako, neema ya ukuu Bwana, neema ya ukuu Yesu, neema ya ukuu Bwana. Hilo neno la kinabii likawe halisi kama neno lilivyotangazwa kwetu kwamba ni mwaka wetu wa ukuu. Bwana, ninaomba ukuu wako, ninaomba ukuu wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukuu wako Bwana, ninaomba ukuu wako Yesu, ninaomba ukuu wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, ninaomba ukuu, ninaomba ukuu wako, ukuu wako Bwana, ukuu wako Yesu, ukuu wako Eligibo, ukuu wako El Shaddai, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba tena uwepo wako uwe pamoja na mimi, sawa kama vile ambavyo ulikuwa na Yehoshafati, kama vile ambavyo ulikuwa na Yehoshafati katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 17:3, neno lako linasema, nawe Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati, naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati. Bwana, nami ninaomba uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na familia yangu, uwe pamoja na watoto wangu, uwe pamoja na kwenye ndoa yangu, uwe pamoja nami kwenye biashara yangu, uwe pamoja nami kwenye kazi yangu. Yesu, ninaomba uwepo wako, ninaomba uwepo wako Jehova Bwana, ninaomba uwepo wako, uwepo wako, ninaomba uwepo wako uwe pamoja na mimi mwaka huu, uwepo wako uwe pamoja na mimi kwenye mwaka huu, katika jina la Yesu.
Jehova mwema, ukae pamoja nami mwaka huu, pamoja na maisha yangu ya kiroho, pamoja na maisha yangu ya kimwili, ukawe pamoja nami na familia yangu, ukawe pamoja na watoto wangu, ukawe pamoja na kazi yangu, ukawe pamoja na uchumi wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwepo wako Bwana, wewe Mungu ukawe kwangu, wewe Bwana ukae kwangu, wewe Bwana ukae kwangu, wewe Yesu ukae kwangu. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako Eligibo, uwepo Bwana wako, uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana ukae upande wetu, uwepo wako Shama ukae sehemu yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwepo wako kwenye kazi yangu, uwepo wako kwenye biashara, kila mahali napoenda Bwana, uso wako usiondoke upande wangu, uwepo wako usiondoke upande wangu. Watu wakinitazama waseme hakika mtu huyu uwepo wa Mungu umekaa ndani yake, uwepo wa Mungu umekuwa upande wake, uwepo wa Mungu umekuwa ni fungu lake. Bwana, ninatamani wengine wavutwe kwako, wengine wakuangazie wewe, wengine wakugeukie wewe, kwa sababu ya huo uwepo wako, kwa sababu ya uwepo wako Bwana, kwa sababu ya uwepo wako Yesu, kwa sababu ya uwepo wako Eligibo, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, ule uwepo wako unaofanya watu wakuu uwe pamoja na mimi, ule uwepo wako uliowafanya wengine kuwa wakuu, naomba nimewasoma kwenye neno lako, uwe pamoja na mimi. Ule uwepo wako uliowafanya wengine Bwana wawe watu wakuu, Bwana, uwe uwepo, uwe pamoja na mimi, uwe upande wangu, uwe sehemu yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ule uwepo wako Bwana, ule uwepo wako Yesu, ule uwepo wako Eligibo, kwa jina la Yesu. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba ule uwepo wako, ule uwepo wako Bwana, ule uwepo wako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninaomba uwepo wako, ninaomba uwepo wako, ninaomba uwepo wako uwe sehemu yetu, uwe sehemu yetu, usitupungukie Bwana. Ninasihi uwepo wako katika jina la Yesu. Baba, ule uwepo wako uliomfanya Yesu kuwa ishara na maajabu, ule uwepo wako uliomfanya Yesu kuwa ishara na maajabu, ukamtofautisha na kumfanya kuwa mtu mkuu. Bwana, ninasihi uwepo wako ukamfanya kuwa mtu mwenye matokeo hapa duniani. Uwepo wako huo ukadhihirike na kwangu mwaka huu, ukadhihirike na kwangu mwaka huu, katika kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ule uwepo wako uliomfanya Yesu Kristo kuwa ishara na ajabu, kuwa ishara na maajabu, ukamtofautisha na kumfanya kuwa mtu mkuu kwenye maeneo tofauti tofauti hapa duniani. Bwana, ninaomba uwe uwepo wako ukadhihirike na kwangu mwaka huu, ukadhihirike na kwangu mwaka huu, ukathibitike na kwangu mwaka huu, ukawe halisi na kwangu mwaka huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe uwepo Bwana ukanipe kuwa ishara na maajabu. Uwe uwepo wako Bwana ukawavute wengine kwako. Uwe uwepo Bwana ukawabadilishe watu wengine. Uwe uwepo wako Bwana ukawalete watu wengine, ukawavute wengine kwako, ukawasogeze wengine kwako, ukawabadilishe wengine kwako. Bwana, ninaomba uwe uwepo wako, ninaomba uwe uwepo wako, ninaomba uwe uwepo wako, ninasihi uwe uwepo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, uwepo wako, uwepo wako utuchukue Bwana, uwepo wako utupeleke kwenye vile ambavyo umetukusudia kwenda navyo. Uwepo wako utupeleke na kutuelekeza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu. Bwana, Yesu, Bwana, uwe uwepo ambao umewatengeneza wakuu, uwe uwepo ambao umewafanya wengine kuwa wakuu, uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na mimi kwa jina la Yesu. Jehova, ninaomba uwe uwepo, uwe pamoja na mimi, uwe uwepo, uwe pamoja na mimi. Kitabu cha Matendo 10:38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana, ninaomba uwe pamoja na mimi. Yesu, ninaomba uwe pamoja na mimi, ili ya kwamba Bwana, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, nami Bwana nitende zile kazi njema kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, nami nitembee katika matendo mema. Bwana, ninaomba Bwana neema yako, uwepo wako ukiwa pamoja na mimi Bwana, wengine watageuzwa, wengine watakuangazia wewe, watakuelekea wewe Bwana. Utanipa neema ya kuwavuta wengine kwako. Wengine Bwana watakaokuwa wanasumbuliwa na kuteswa na maonezi ya adui, Yesu, kwa sababu ya uwepo wako nitawatangazia uhuru wao, nitawageuza Bwana kugeukia wewe, wakuangalie wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu, ninaomba ya kwamba uwe uwepo wako uwe pamoja na mimi, uwepo wako uwe pamoja na mimi. Bwana, kama uwepo haupo, usituchukue kutoka hapa katika jina la Yesu, usituchukue kutoka hapa. Sawa sawa na kitabu cha Kutoka, Musa akasema uwepo wako usipokuwa pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa, usituchukue kutoka hapa, usituchukue kutoka hapa. Lakini Bwana, neno lako likathibitika, neno lako likathibitika, neno lako likawa ni halisi. Ukasema, Bwana, uso wako Bwana utakwenda pamoja na sisi, nasi tutapata raha, nasi tutapata raha. Bwana, nasi tunayo maneno yale yale kama ya Musa ya kwamba Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa, maana tukienda huko tutaibika, tukienda huko tutasimangwa, tutasemwa kwa mabaya. Bwana, uso wako usipotuchukua kutoka hapa, usituchukue kutoka hapa, uso wako usipoenda pamoja na sisi, Bwana, wewe ukamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha, nami nitakupa raha, nami nitakupa raha. Bwana, ninaomba uwepo wako Yesu, ninaomba uwepo wako uende pamoja na mimi kwenye kazi yangu, uwepo wako uende pamoja na mimi kwenye biashara yangu, uwepo wako uende pamoja na mimi kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye masomo yangu. Bwana, uwepo wako Yesu tu, uwepo wako Eligibo, uwepo wako Adonai, uwepo wako uwe pamoja na mimi, uwepo wako uwe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana ndio naohitaji, uwepo wako Bwana ndio naohitaji, uwepo wako Bwana ndio naohitaji. Maana katika huo uwepo wako ninafahamu Bwana, nitafanya leo makuu, nitatenda matendo leo mema, nitatembea katika vile viwango ulivyonikusudia Kristo Yesu. Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako Shama, uwepo wako Eligibo, uwepo wako Adonai. Mungu, uwe pamoja nami kiasi kwamba sifa zangu zienee, kiasi kwamba sifa zangu zienee. Mungu, kae pamoja na mtu huyu ambaye naomba naye katika majira haya, uwe pamoja na mtu ambaye ninaomba naye katika majira haya. Bwana, ukae pamoja naye ili sifa zake zienee, ili sifa zake zienee, kama kitabu cha Yoshua 6:27, kama kitabu cha Yoshua 6:27, neno likasema, basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Bwana, ninaomba uwe pamoja na mimi Bwana, ili sifa zangu zienee katika hii nchi yote, ili sifa zangu zienee katika hii nchi yote. Bwana, uwe pamoja na mimi, ni uwe pamoja na mimi, sina lugha nyingine Bwana, uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na mtu huyu naomba naye, uwe pamoja naye, ili sifa zake zienee katika nchi, ili sifa zake zienee katika mataifa, ili sifa zake zienee katika ulimwengu, ili sifa zake zionekane. Bwana, watu wengine wakitufuata wakisema imekuwaje basi, yamekuwaje mambo haya, tunasema ni Bwana ndiye aliyekuwa upande wetu, ni Bwana ndiye aliyekuwa sehemu yetu, ni Bwana ndiye aliyekuwa upande wetu, ni Bwana ndiye aliyetusaidia. Bwana, tunaomba na tunaomba neema yako, tunaomba neema yako itusaidie Yesu, tunaomba neema yako ituwezeshe Bwana, tunaomba neema yako iwe kila kitu kwetu, iwe kila kitu kwetu. Bwana, ukae na mimi. Yesu, ukae na mimi. Bwana, ukae upande wangu, ukae upande wangu, ukae upande wangu Eligibo, ukae upande wangu Adonai, ukae upande wangu El Shaddai, kwa jina la Yesu. Bwana, Ukae nami e Yesu, ukae na mtu huyu mmoja, ya kwamba Bwana, ninachojua ya kwamba we Mungu ukikaa na sisi kabisa Bwana Mungu, tutafanya yaliyo makuu, tutatembea katika makuu, tutatenda yaliyo makuu. E Bwana, ukae nasi. E Kristo, ukae pamoja na sisi, ukae upande wetu katika jina la Yesu. Bwana, ninatamani, ninapenda nikuabudu kwa uzuri wa utakatifu wako. Ninatamani nidumu katika uwepo wako, ili nikujue wewe zaidi, ili nikujue wewe zaidi, ili nikufahamu wewe zaidi, zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Nikujue wewe Bwana, nikujue wewe Yesu, nikuelewe Yesu. E Bwana, nikujue wewe zaidi, nikufahamu wewe zaidi, nikufahamu wewe zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Aya kalabradosha elikaliro imandusha karabata. Bwana, uwepo wako ukae nami, ukae nami, ukae na mtu huyu mmoja. Ninaomba naye majira haya sahi. E Bwana, ukae nasi, ukae nasi. E Bwana, kaa na huyu mtu mmoja, kaa na huyu mtu mmoja, kaa na mtu huyu mmoja, ili akafanyike kuwa mtu mkuu, ili aende katika viwango umemtazamia, ili aende katika viwango uliomtaka, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ukae nami. E Bwana, ukae nami. E Yesu, ukae nami, ni katika jina la Yesu.
Waweza kusimama kwa miguu yako sasa. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. Milele. E Bwana, e Bwana, sema e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nakuhitaji maishani. Bwana ni mlinzi. Jua halitanipiga, utanilinda, utanilinda nitokapo na niingiapo. Hebu turudie maneno hayo tena. Bwana ni mlinzi. Bwana ni mlinzi. Jua halitanipiga, Kujidai.